Kutokana na ukame ambao umeathiri kaunti za Turkana, shule za msingi zimeanza kushuhudia idadi ndogo ya wanafunzi. Wanafunzi wengi huenda shuleni kwa lengo la kupata chakula ambacho sasa hakipo.
Wiki mbili baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili katika kaunti ya Turkana, idadi ndogo ya wanafunzi imejitokeza katika shule za mashinani kama Kibish, Kapedo, Urum na Nawontos. Hali hii imesababishwa na kucheleweshwa kwa vyakula vilivyotarajiwa kusambazwa kwa shule za umma na serikali.
This has affected education in this county, and especially children who have disabilities. Visually impaired children have no food. You see, physically handicapped children have no food. So when these children lack food, what happens? The disability goes up. They suffer more.
Wanafunzi wa chekechea darasa la kwanza, pili na tatu waathirika pakubwa na kucheleweshwa kwa chakula, na shule ya Lobolo na Lochori Kenya ni mojawapo ambayo wanafunzi hawajapata fursa ya kusoma vyema.
This school only exists when there's food in this school. That is not okay.
Kuhakikisha watoto wanapata fursa ya kukaa darasani na kupata elimu, shirika moja liitwalo Maisha Project limejitokeza kusaidia shule za msingi za Lobolo na Lochori Kenya na kuwapa msaada wa chakula, na kulingana nao watasaidia kulisha wanafunzi wa shule hizi mbili kwa muda wa miaka 10 ijayo.
Our visit in this school is to partner with this school to help them retain students in this school.
Na kama itaendelea itakuwa ni ya busara sana kwa mtoto, na mtoto atasoma vyema bila shida.
Kulingana na katibu wa KNUT Turkana Kenya Maneri Ongoa, wanafunzi Turkana huja shuleni sababu ya chakula, na ameitaka Wizara ya Elimu kusambaza chakula hicho haraka. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa shule ya msingi ya Lobolo, Turkana ya Kati.